Tupige makofi mengi sana ya ukaribisho. Piga tena makofi mengi ya kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi.
Tukae. Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge mahiri wa Tarime Vijijini, Mheshimiwa Salome Makamba, mbunge, na wawakilishi wa bunge, nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Injinia Rogatus Mativila, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, unayeshughulika na masuala ya miundombinu, Injinia Menye David Manga, Mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi, Mwenyekiti wa Bodi ya Usajili Wakandarasi, Injinia Victor Seff, Mtendaji Mkuu wa TARURA, Bernard Boniface Kavishe, Msajili Bodi ya Usajili wa Wahandisi, Msajili wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi, wakurugenzi na wakuu wa vitengo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi na wakuu wa vitengo kutoka TARURA, makatibu tawala wasaidizi miundombinu kutoka mikoa yote Tanzania bara, mameneja TARURA mikoa na wilaya, wawakilishi kutoka benki mbalimbali mliopo hapa, wakandarasi wazawa mliopo, wahandisi washauri elekezi wazawa mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nami nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Na hii ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi katika umoja huu tangu niteuliwe kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Japo natambua kwamba baadhi yenu tumekutana sehemu mbalimbali katika kazi za ujenzi wa taifa. Tunakutana hapa ili kujadili changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya nchini zilizo chini ya TARURA na kutafakarisha kwa pamoja fursa zilizopo katika kukabiliana na changamoto zinazotukabili. Ndugu washiriki, tunafahamu kwamba TARURA ina jukumu la kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya zenye urefu wa kilomita 144,479.77, na kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeongeza fedha za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya kutoka shilingi bilioni 275.03 kwa mwaka 2020 2021 hadi kufikia takriban shilingi bilioni 836.237 kuanzia mwaka wa fedha 2021 2022, sawa na ongezeko la asilimia 204, na hivyo kupunguza changamoto ya bajeti ya TARURA kwa kiasi kikubwa sana. Nawapongeza TARURA kwa kazi kubwa mlioifanya tangu kuanzishwa tarehe 1 Julai 2017. Tuwapigie makofi mengi sana TARURA. Na kupongeza mtendaji mkuu wa TARURA, unafanya kazi nzuri sana wewe na wasaidizi wako. Wakurugenzi TARURA, hebu simameni kama ambavyo naibu waziri amewasimamisha. Simameni wote walioko makao makuu, mnafanya kazi nzuri sana sana. Naomba muendelee na moyo huo wa utendaji wa kazi. Lakini niwaombe kila mmoja wetu tukae, kila mmoja wetu kwa wasaidizi wenu wa wilaya, kila mmoja wetu katika utendaji wake kuzingatia miongozo ambayo serikali imekuwa ikitoa, kuzingatia maelekezo ambayo mtendaji mkuu wenu wa TARURA amekuwa akiyatoa kwenu, na kila mmoja wenu Ni vyema akaiga utendaji kama utendaji wa ndugu Seif katika kuiongoza TARURA, kila mmoja katika eneo lenu. Nikiri kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la barabara za lami, na hali hii inawafanya hata waheshimiwa wabunge, wawakilishi wa wananchi, kujivunia serikali yao ya awamu ya sita, kujivunia utendaji wa TARURA. Tuwapigie makofi mengi sana TARURA kwa kazi kubwa hii. Ongezeko hili ambalo nimelizungumza hapa ni ongezeko la barabara kiwango cha lami kutoka kilomita 1449.55 hadi kilomita 3224.12, sawa na ongezeko la asilimia 122.4. Pia barabara za changarawe zimeongezeka kutoka kilomita 24,405.40 hadi kilomita 41,107.52, sawa na ongezeko la asilimia 68.44. Aidha, nawapongeza pia kwa juhudi zenu za kupunguza gharama za utekelezaji wa jukumu lenu kwa kutumia rasilimali zinazopatikana maeneo ya kazi, hususan matumizi ya mawe, ujenzi wa barabara za mawe, yani cobblestone roads, na madaraja ya mawe, stone arch bridge, ambayo hupunguza gharama kwa zaidi ya asilimia 50.
Nimeongea na mshikaji leo, ameshatia mshikaji pakati.
Pia nawapongeza kwa mpango wenu mnaoendelea nao wa majaribio ya teknolojia mbadala katika kuboresha miundombinu ya barabara mnazosimamia kwa lengo la kupunguza gharama, muda wa utekelezaji na utunzaji wa mazingira.
Umeona post.
Hongereni sana sana. Lakini tunatambua kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetutaka tutekeleze maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa ujenzi wa barabara nzuri, zipo za lami, ziko za tabaka gumu kwa kiwango cha asilimia 85 nchi nzima. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, na mimi na ninyi tumekwisha zungumza na watendaji wakuu kuona ni namna gani tunaweza kufanya kazi hizi kutekeleza maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Huu ni mwaka 2024. Ilani inatutaka ifikapo mwaka 2025 tuwe tumejenga barabara kiwango kizuri cha lami, tabaka gumu na kupitika mijini na vijijini kote nchi nzima kwa asilimia 85. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwanza ni kufanya upembuzi katika maeneo yote kama ilani ya uchaguzi inavyotutaka nchi nzima, kila kijiji, kila kitongoji, kila wilaya, kila halmashauri, kila mkoa. Baada ya hapo tuje na tathmini ya kiwango cha fedha ambacho tunahitaji, na tayari nimekusha kaa nawe ndugu Seif ili muweze kujiongeza, tuongeze ubunifu wa kutafuta fedha ili barabara hizi zote ambazo zimezungumzwa katika ilani ya uchaguzi ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa kiwango cha tabaka gumu, kwa kiwango cha kupitika wakati wote, barabara za vijijini, barabara za mijini, kama ambavyo jukumu hili mmekabidhiwa TARURA. Na ilani ya uchaguzi imelenga kuwaweka pamoja Watanzania, imelenga kuwasogeza Watanzania kimaendeleo, lakini imelenga kwenda kutatua changamoto ambazo Watanzania wa vijijini, wa mijini wamekuwa wakikumbana nazo, hasa za mapungufu tulionayo katika barabara zetu, hasa za mijini ambazo zimesababisha kuwazuia Watanzania katika maeneo hayo kusogeza mazao yao karibu na sokoni, kwenda kwenye maeneo kupata huduma mbalimbali za kijamii kwa sababu ya uharibifu au tatizo la kutokuwa na barabara nzuri katika maeneo yetu. Kwa hiyo ilani imekwisha tutaka, jukumu ni la kwetu sasa kujiongeza. Jukumu ni la kwetu kutosubiri fedha za serikali. Tujiongeze, tunafanya nini ili tuweze kupiga hatua? Tufanye nini? Tutafute fedha. Ilani imekwisha tutaka, lakini Mheshimiwa Rais amekwisha toa mwamko wa sisi kama TARURA, sisi kama TAMISEMI kujiongeza, twende tukatafute fedha, tujenge barabara hizi kama ilani ya uchaguzi inavyotutaka. Kwa kasi ya utendaji kazi wenu TARURA, naridhika kabisa na utendaji mzuri ambao mmefanya. Ninaridhika kabisa na mashirikiano yenu mlionayo na taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali.
Wadau wa mabenki ambao wao wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu, wadau ambao wanashiriki moja kwa moja katika michakato ya ujenzi wa barabara zetu, wakandarasi, wahandisi, na leo nimepata majina mbalimbali. Nilikuwa namuuliza naibu waziri, sasa tutumie neno makandarasi au wakandarasi? Akanambia makandarasi ndio neno sahihi. Kwa hiyo na mimi nitalibeba hilo hilo la makandarasi. Mashirikiano baina yenu na sisi, yani TARURA, ni mashirikiano makubwa, na mimi nawapongeza sana wakandarasi wote wazawa. Lakini nichukue fursa hii kuwakumbusha, pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ili kuwezesha TARURA kutekeleza majukumu yake, kuboresha barabara za vijijini na mijini, kumekuwepo na changamoto mbalimbali zinazojitokeza ambazo zinapunguza ufanisi. Mojawapo ya changamoto hizo ni upatikanaji wa mitaji. Masharti ya upatikanaji wa mikopo katika taasisi za kifedha kwa makandarasi hasa wazawa wanaotekeleza kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilayani zinazosimamiwa na TARURA ya maeneo ya vijijini na mijini, kumekuwepo na changamoto nyingi kabisa katika eneo hili. Changamoto nyingine tumekuwa tukiijadili sisi wenyewe ndani ya serikali, hasa wataalamu wetu wanapokwenda kufanya makubaliano, hasa pale ambapo tumekuwa tukipokea misaada kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kumekuwepo na changamoto ya masharti magumu ambayo yanawafanya wazawa, makandarasi wazawa kubanwa na masharti ambayo kwa kazi ambazo wazawa wangeweza kuzifanya. Naomba niwakumbushe kwamba nilipoteuliwa mwezi Septemba tarehe 1, nilipoapishwa, nilipofika ofisi ya TARURA nilikuwa mtu wa kwanza kuwaambia TARURA kwamba zipo kazi ambazo mmekuwa mkiwapatia wageni na wakati wazawa wapo na wana uwezo wa kufanya kazi hizo. Nikamwambia mtendaji mkuu wa TARURA, kuanzia sasa kazi zote ambazo wanaweza kufanya wazawa, hakikisheni mnawapa wazawa, makandarasi wazawa waweze kufanya kazi hizo. Nilizungumza hili tarehe 23 mwezi wa 10, na nikiri kwamba nilianzisha nong'ono hili la kuwafikiria wakandarasi wazawa, na niwashukuru mawaziri wenzangu nao wakaona kuna umuhimu wa kulibeba hili. Nimshukuru waziri wa ujenzi, naye akaona kuna umuhimu, akaitisha mkutano baada ya yangu kuhusu namna gani tunaweza kuwasaidia wakandarasi wazawa. Kwa hiyo ninawashukuru wenzangu, waziri wa ujenzi kwa maono yake na kazi kubwa anayoifanya ya kuona kwamba upo umuhimu wa kuanza kuwafikiria wakandarasi wazawa hasa kwa kazi ambazo wanaweza kuzifanya Watanzania. Nimshukuru pia waziri wa fedha, naye katika vikao vyetu alikiri na kuona kwamba upo umuhimu wa dhati kuwanyanyua ili waweze kushindana, ambao tumekuwa tuna ushirikiano wa karibu sana katika eneo hili. Na niwashukuru kwamba fikra ya kuanzisha jambo hili, mkifuatilia katika hotuba yangu ya tarehe 23 mwezi wa 10 nilizungumza hili nilipokutana na wataalamu wa TARURA. Lakini sisi kama wizara zaidi hatukufikiria katika mazingira yao. Mazingira yetu sisi katika wakati huu yanatutaka tujenge taifa letu kwa kuweka misingi ya dunia ambayo itatu kuwa shindani na zenye weledi wa kimataifa. TARURA ina bahati kubwa ya kupewa jukumu hili la kulea na kukuza njozi hizo za Watanzania. Kwenye kipindi changu ninapomsaidia Mheshimiwa Rais kwenye hii wizara, nitahakikisha tunaishi ndoto za Watanzania za kuleta mapinduzi makubwa katika sekta na sera zetu za kubadilisha fikra na mitazamo ili tuweze kuingia katika mioyo ya kila anayewajibika na kushirikiana na serikali kwa pamoja. Ndugu washiriki, ikumbukwe kwamba kwenye eneo hili muhimu la matengenezo ya barabara, fedha hupatikana kutokana na makusanyo ya kila mwezi. Hivyo matengenezo hutegemea Upatikanaji wa fedha baada ya makusanyo. Hali hii wakati mwingine husababisha matengenezo kuchelewa, na kwa wale wanaofuatilia suala la matengenezo ya barabara watakubaliana nami kuwa tafiti mbalimbali za Benki ya Dunia zinaonyesha kwamba kuna madhara makubwa ya kiuchumi pale kazi za matengenezo ya barabara zinaposubiri au kuahirishwa na wataalamu mbalimbali. Na miongoni mwa wataalamu waliowahi kulizungumza hili ni Bwana Mike Sheffin, kamishna mstaafu wa miundombinu manispaa ya Ottawa kule Canada. Wameonyesha kwamba ukiwekeza dola 1 ya Kimarekani kwenye matengenezo ya barabara na kuzifanya barabara hizo kuwa nzuri, utaokoa dola 4 hadi 10 za Kimarekani kulinganisha na iwapo matengenezo hayo yangeahirishwa. Ni jukumu la wataalamu wetu sasa kutushauri. Je, tusubiri mpaka tukusanye fedha ndipo kazi ifanyike? Tusubiri mpaka tukusanye fedha ndipo kazi ifanyike? Je, kuna faida yoyote tutakayopata au hasara kulinganisha na iwapo tungekuwa na fedha hizo sasa na kupitia utaratibu wa hati fungani tukatengeneza barabara hizo bila kusubiri, tungeliokoa shilingi ngapi za Kitanzania? Swali la kujiuliza hapa, je, tukiwapa makandarasi miradi bila kuwawezesha, je, wataweza kufika tunapotaka wafike? Tukiwapa wakandarasi kazi bila kuwawezesha, wanaweza kufika kule ambako tunakusudia kama serikali wafike? Shauku yangu ni kutengeneza makandarasi wazawa. Mimi na ninyi tutengeneze wakandarasi wazawa, tuwatengeneze wakandarasi wazawa mabilionea humu, na inawezekana wengi, ambapo huko mbeleni watakuwa na uwezo wa kufanya miradi bila kushikwa mkono. Inawezekana kabisa. Na hii ndiyo fikra yangu ambayo nilizungumza na waziri wa ujenzi baada ya kikao changu cha kwanza kabisa nilipokutana na wenzangu wa TARURA mwezi Oktoba mwaka jana. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja wetu kuishi katika fikra hizi za kuona ni namna gani tunaweza tukawavuta wenzetu, kwa kuona ni namna gani tunaweza kuwafikiria makandarasi wazawa kwanza kabla hatujawafikiria wale makandarasi wengine kutoka mataifa mbalimbali duniani. Hatukatai ushindani, lakini zipo kazi ambazo wanaweza kufanya wazawa, wapewe wazawa, na zipo kazi ambazo zitahitaji ushindani, wazawa nao waruhusiwe kushindana kwa masharti kuwa nafuu au katika masharti ambayo yatawawezesha wazawa kupata fedha kupitia hati fungani ambayo tumeikusudia kuianzisha chini ya TARURA na chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Uharibifu wa miundombinu ya barabara nchini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Baada ya taarifa yangu hii ya awali, ninapenda kuwarejesha sasa katika jambo kuu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha za El Nino, hasa katika kipindi hiki cha mwaka 2023 2024, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa nchini na kuleta athari mbalimbali kwa wananchi na watumiaji wa barabara. Kufuatia hali hii ya uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kurejesha mawasiliano ya barabara, na tumemsikiliza hapa mtendaji mkuu wa TARURA amekwisha sema maombi ya fedha za dharura, na hili tumelizingatia, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini niombe pia muendelee kujiongeza, tutafute fedha za ziada za dharura ili kuhakikisha kwamba madaraja yote yaliyoharibika kwa mikoa ambayo imekuwa ikitajwa na uharibifu mkubwa, madaraja yote yajengwe haraka iwezekanavyo kupitia fedha hizi za dharura. Na mtendaji mkuu, jukumu hili wewe kushirikiana na naibu katibu mkuu, hakikisheni mnalisimamia hili ili tuweze kuona ni namna gani tutaweza kupata fedha za ziada za dharura, ukiacha zile ambazo mmeziomba zaidi ya shilingi bilioni 40. Maelekezo kuhusu usimamizi wa kazi za barabara. Ndugu washiriki, yafuatayo ni maelekezo yangu kwa TARURA ambayo niliyatoa kwenye kikao hapa, nitayarudia kwa ufupi. Katika usimamizi wa kazi zote za barabara, ikiwa ni pamoja na urekebishaji wa miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini, mnatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ninawaelekeza kusimamia kazi kwa weledi kwa kuzingatia masharti ya mikataba ili kazi ziweze kukamilika kwa viwango vilivyoainishwa kimkataba, kwa muda stahiki, ubora uliolengwa na kuepuka kabisa nyongeza ya gharama. Mbili, kufanya usanifu wa kina ili kuzuia mabadiliko ya kazi. Tatu, kuhakikisha kuwa nyaraka halali za dhamana kwa ajili ya malipo ya awali zinawasilishwa mara moja, dhamana za utendaji kazi na kufuatilia pale zinapomalizika muda wake kwa wakati, miradi hiyo ikamilike na zihuishwe mara moja. Nne, kusimamia mikataba ipasavyo ili pale mkandarasi anapochelewesha kazi bila sababu za msingi, vipengele vya mikataba vifuatwe, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji kupitia bodi zetu kama ambavyo msajili amezungumza hapa. Pale usanifu unapofanywa na wataalamu mshauri, yani consultant, timu ya TARURA hakikisheni mnapitia ili kujiridhisha na kuona thamani halisi ya fedha kwa usanifu uliofanyika. TARURA ihakikishe inafanya upekuzi, yani due diligence, kwa makandarasi wanaoshinda zabuni kabla ya kuwapa kazi. Eneo lingine ni mtendaji mkuu, hakikisha unasimamia uadilifu pale inapobainika wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya dola. Kuwepo kwa vikao vya mara kwa mara kati ya mameneja wa mikoa na wilaya ili kujadiliana na pamoja utekelezaji wa kazi na changamoto zilizopo. TARURA ihakikishe inatoa taarifa za utekelezaji wa kazi katika uongozi ngazi ya wilaya na mikoa, maana huko kuna mameneja wa wilaya na mameneja wa mikoa. Kwa makatibu tawala wasaidizi miundombinu mkoa, niwakumbushe kwamba ofisi za wakuu wa mikoa zina jukumu la kuratibu kazi zote za maendeleo katika mikoa, ambapo wakuu wa mikoa na wenye viti wa bodi za barabara za mikoa na makatibu tawala wa mikoa ni makatibu wa bodi hizo. Wakuu wa mikoa ni wenye viti, makatibu tawala ni makatibu wa bodi. Hivyo nanyi kama wataalamu ni vyema mkatumia utaalamu wenu katika kuratibu kazi hizi katika maeneo yenu, na hakikisheni mnawashauri kwa weledi katibu tawala wa mikoa na wakuu wa mikoa katika maeneo yenu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha wawezesha na kuwapatia magari na fedha kwa ajili ya ufuatiliaji. Hivyo niwatake kila mmoja wenu kwenda kutimiza wajibu wake kwa kufuatilia, kusimamia na mkaifanye kazi hiyo kwa uweledi wa hali ya juu na mkitoa taarifa makao makuu. Ndugu washiriki, napenda pia kuwashauri makandarasi kama ifuatavyo. Pale mnapopata kazi, jengeni uzalendo. Pamoja na changamoto zilizopo, zingatieni masharti ya mikataba, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha dhamana stahiki au dhamana sahihi zinazotakiwa, kwani wako baadhi hukiuka masharti ya dhamana husika. Lakini pia niwaombe kuelekeza fedha mnazozipata katika kazi mahala zinapopaswa kwenda, yaani kwa namna ambavyo kazi imekusudiwa kule inakolengwa. Kuna baadhi pale ambapo mkipatiwa malipo ya mpito, yani interim certificates, huelekeza fedha maeneo mengine tofauti na kazi walioingia mikataba. Na kwa kuwa sasa tumekusudia kwenda kubadilisha na kuleta mapinduzi katika sekta hii, na kwa kuwa serikali imekwisha onyesha mwamko wa kwenda kuwasaidia, niwaombe kila mmoja wenu kuongeza uzalendo, kuongeza uadilifu, kuifanya kazi hii kama kazi ya nyumbani kwako, ili kusudi ile mipango, mijadala ambayo sisi ndani ya serikali tunaendelea nayo, hasa ya kwenda kushindana katika masharti magumu, ili tuweze kulegeza na kuwafanya wakandarasi wazawa nao kushiriki kwenye kazi ambazo mara nyingi hupaswa kufanya na makandarasi wa kimataifa. Kwa kuwa tunakusudia kwenda huko, niwaombe kila mmoja wenu kuongeza uzalendo, kuongeza utanzania, kuongeza uadilifu na utaifa, ili pale ambapo unakabidhiwa kazi basi uifanye kwa namna iliyokusudiwa.
Usicheleweshe kazi kwa kuchukua fedha na kupeleka kwenye mradi mwingine. Sisi TARURA tuko chini ya wananchi, kwa kuwa wizara yetu TAMISEMI ni wizara ya wananchi. Kazi zetu nyingi zinawagusa wananchi, hasa wananchi wa kawaida kabisa, wanyonge. Na Mheshimiwa Rais alipolibuni hili, yeye mwenyewe akaanza kuweka mwamko, akakubali kuongeza fedha kwa zaidi ya asilimia 204. Alikusudia kwa TARURA kwenda kuifanya kazi hii kushuka kwa wananchi, kwa makandarasi wa Kitanzania wazawa wanaofanya kazi hizi huko kwa wananchi, kuzifanya kwa uadilifu, ili kusudi Watanzania waendelee kuwa na imani na makandarasi wa Kitanzania, ili kusudi hata kazi za ushindani ambazo Watanzania watashiriki, makandarasi wazawa wa Kitanzania watashiriki, basi hata sisi wenyewe kwenye vyombo vyetu tuwe tayari kuona kwamba kazi hii pamoja na kwamba ni kazi inapaswa kufanya na makandarasi wa kimataifa, basi hata tukiwapa Watanzania watafanya kwenye viwango ambavyo serikali imekusudia, na Watanzania hasa wananchi wanyonge wanaoitegemea TARURA wataridhika kwamba kazi hii ikifanywa na kampuni X wa Kitanzania ataifanya kwa uadilifu na barabara zetu zitapitika kwa wakati wote, sio vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia daraja kujengwa chini ya kiwango au barabara kujengwa chini ya kiwango. Ndani ya muda mfupi barabara iliyokusudiwa kutumika kwa miaka miwili, miaka mitatu inaharibika ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu, mimi niko tayari, wewe je, uko tayari? Mimi kama waziri kwenye sekta hii nimekushawaambia wenzangu, kazi ambazo zinapaswa kufanya na wazawa wa Tanzania zifanywe na wazawa wa Tanzania, na nimelisisitiza hili katika vikao mbalimbali. Maana yake ni kwamba jukumu letu ni kuwabeba wazawa, na mataifa yote duniani yaliyoendelea waliyafanya haya. Hawa wakandarasi ambao leo wamejaa nchini China na mataifa mengine walifanya haya haya wakati wanafanya mapinduzi ya kunyanyua makampuni yao ya ndani. Serikali ilibuni, serikali ikawa na mwamko wa kisiasa wa kuyanyanyua makampuni ya wazawa, na serikali ikasisitiza katika kanuni, sheria na kuwasisitiza kuwa wazalendo, kufanya kazi kwa uadilifu na kufanya kazi katika viwango vinavyokubalika. Kwa hiyo na mimi niwaombe makandarasi wa Kitanzania kulizingatia hili, lakini pia kuwe na mpango wa maendeleo wa makampuni, succession plan, ili kampuni zetu ziendelee kukua, ili hata pale mmiliki anapochoka basi wawepo wa kuendeleza badala ya kuchoka au kupotea kabisa. Ndugu washiriki, napenda kuhitimisha kwa kuwapongeza makandarasi, washauri elekezi pamoja na TARURA kwa kazi nzuri mnazofanya. Ninawaomba muendelee kuboresha utendaji wenu katika kujenga barabara kwa viwango stahiki na kwa kuzingatia thamani ya fedha, ili maendeleo ya kiuchumi na kijamii maeneo ya vijijini na mijini yaendelee kukua. Aidha, serikali inaendelea na itaendelea kukabiliana na changamoto zilizopo sasa. Aidha, jitoeni kwa hali na mali katika kukabiliana na changamoto kubwa iliyoko mbele yetu ya kurejesha miundombinu ya barabara zilizoharibika. Jitoeni kwa hali na mali katika kukabiliana na changamoto kubwa iliyopo mbele yetu ya kurejesha miundombinu ya barabara zilizoharibika, na sehemu kubwa ya barabara hizi zipo chini ya TARURA.
Naomba tuinuke na tumpongeze Mheshimiwa Waziri kwa makofi mengi sana.
Kazi.